Karibu tena mashinani, tuelekee kule Kisumu ambapo wasichana wawili wenye umri wa miaka 12 na 13 wamefanya uvumbuzi wa pipa za taka zinazotumia sensa. Wanafunzi hao kutoka shule ya Greenview Kisumu walianza uvumbuzi huu wakati wa mkurupuko wa corona. Shanice Acheng pamoja na mwenzake Casey Winley walimdokezea Doreen Magak kiini cha uvumbuzi huu na faida yake katika jamii.
Naam, niko hapa katika hii shule inayoitwa Greenview Academy ambayo nimekutana na wasichana ama wabinti wawili wamefanya uvumbuzi wa pipa la taka. Wacha tuone jinsi inayofanya kazi. Hii pipa la taka nimeambiwa ukifanya tu mkono hivi ina sense.
Hii innovation inatumia Arduino Uno, ultrasonic sensor, jumper wires na 12 volts adapter. The Arduino Uno ita activate servo motor yenye iko nyuma, ndio ultrasonic sensor ita detect. Iki detect, hii kifuniko yake itajifungua yenyewe. Kwa masaa machache itajifunga yenyewe.
Hii innovation ilikuwa created na mwalimu wetu, alitusaidia so that we can promote hygiene and reduce contact with waste.
Kwa shule tulikuwa tunachukua kama ni break time ama lunch ama any free time, pia Saturdays.
Mimi ndo nafundisha ICT hapa Greenview Academy, and in Greenview Academy tunafanya a certain program called coding. Tunaifanya from grade 4 to 7. Now, wakati tulianza hii kitu, after the COVID-19, tulikuwa tunaambiwa during the COVID-19 rather, tulikuwa tunaambiwa ya kwamba usiguze guze kwa sababu ukiguza pale utapata na zile maybe you will get the COVID-19. So at the beginning of this year tuliketi na watoto wangu waliniuliza swali moja kubwa sana: "Mwalimu, ni vipi tunaweza tengeneza a bin yenye sio lazima uiguze na mkono ama upedal?" Na baadaye wakanipea the two examples of bins that are there, ile ambayo ni push na ile ambayo you can pedal. So we sat and did a research. Tulifanya research kabisa kabisa, tukajua ya kwamba it is possible that you can create a dustbin that is free hand, so it's not a must that you have to touch it.
Ukiwa na mtoto hapo nyumbani ama shule, muhimize ili afanye mambo kama haya. Mimi ni Doreen Magak, NTV Mashinani, Kisumu.